Shoga yangu nisikuhadisie. Samjua bwana wake Mama Arish kantongoza juzi pale bombani kwa mzee Juma, mchana kweupe, baba yule ana haya, kanifuata.
Ha! Soloka.
Huyo huyo shoga yangu hujakosea.
Ehe.
Niko zangu bombani pale nachota zangu maji, akaja akaanza, we mtoto wewe, mbona mzuri?
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Nikamshika pia, hewe baba vipi, umetoka wapi na mimi?
Yule mzee ana haya.
Eti ana haya, mtu mzima kisheti yule kanifuata, macho makavu yamemtoka ndindindi na kitambi chake kile.
Ehe, kamwambiaje?
Kanifuata. Nikamwambia we mzee, umekosea njia. Akaniambia mtoto mzuri, mtoto nyepe nyepe, mtoto mtoto.
Eh.
Nikamwambia je, mke wako sio mtoto?
Mm. Mm.
Akaniambia ule mke wangu achana naye kwanza, nishamchoka. Nakutaka wewe, nianze maisha na wewe, nikoe, unizalie watoto.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia hewe baba wewe.
Na wewe ukamjibuje?
Nikamjibu nikamwambia mimi sina muda mchafu.
Shoga yangu umekosea. Wale wa baba ndo watu wazuri wa kuwachuna, watu wa kula nao pesa. Wewe uko wapi?
Shoga yangu, acha basi.
Ah, ndo mambo wa mume wa mtu mtamu, shoga yangu, kula hela.
Wacha wewe.
Ona watu mjini hapa pesa, mchezo pesa.
Mimi nilikuwa sijui shoga yangu.
Ona angalia mume wa mtu siku hizi pesa, waume za watu ndo wazuri ndo wanatunza, shoga yangu, kwambie kama ulikuwa hujui.
Shoga yangu. Ila shoga usikamwambia yule mama Arishi yule dada bonge yule.
Na kale kanguo. Ah, siwezi kumwambia wa nini, kwanza mimi simpendaji yule dada.
Sasa kia Mungu, kumbe na umpendage.
Ananiboa, anajishauaga, anajionaga hapa mjini, anajionaga hapa mtaani ndo yeye.
Mimi simpendage onyesha uwaga.
Na vinguo vyake hivyo vya kushona shona, anajiona yeye ndo yeye.
Wacha.
Nakwambia tutamkomesha.
Tutamkomesha mwaka huu wake.
Nakwambia na kuna mganga wangu takupeleka shoga yangu.
Shoga. Kumbe mambo unayajua.
Tumteke mazima mazima. Siri yako siri yangu.
Mweze kumsikia kwanza huyu mtoto wa watu aende nyumbani, sasa tupelekea umbea tunaongea.
Haya shoga yangu.
Na mtoto na yeye aishie hapa hapa, sio ndo kusema.
Anaangalia watu wazima wakiongea, huyu mtoto sio anaye, nakwambia mama nani huyo mama Chikedo huyo hapo chini.
Zima huyu yukoje naye? Mama Chikedo na simbea wale wale.
Ah, shoga yangu basi baadaye.
Haya shoga yangu.
Ah, kwa heri basi, nenda kaangalia hata sijui nini.
Odi.
Karibu.
Sasa hizi habari.
Salama. Salama.
Samahani, nilikuwa nauliza kama naweza kupata nyumba ya kupanga hapa.
Nyumba kupanga kwa hapo hivi hamna, ila kwa hapo hivi jirani unaweza ukapata, lakini hicho chumba unachokitaka watu wengi huwaga hawakai.
Dada yangu mimi nitaweza tu dada yangu, kwa sababu yani huko nilipotoka mwenye nyumba yenyewe kanitolea vitu nje, nitakiweza tu nitakiweza.
Sijui kama utaweza. Hapo mbona mtihani? Nataka basi unaingia hapo hivi kwenye choo na nini nenda kaangalia.
Oh, niko hapa hivi.
Eh, hapo hapo.
Haya, sawa.
Yaani watu wengine bana. Ametoka huko yatoka hapo tena kuja kuulizia eti chumba. Kwani wameshaona mimi ni dalali au? Yaani haya ni mafezea tu ya mtaa, sijui hata yakoje.
Sasa mke wangu mimi naondoka. Naenda kwenye mishughuliko yangu. Tutaonana baadaye.
Sasa hii 1000 inatosha nini baba?
Jamani mke wangu, hiyo hiyo inatosha bana. Mimi nikuachia hata buku.
Buku haitoshi chochote, ikiwezekana niongezee hela kidogo.
Inatosha, mwanamke mwingine anaachiwa hata 500. Na unakuta chipsi mayai, chipsi kuku nini mtu anakula.
Mume wangu.
Ah, haya shika na hii.
Haitoshi mume wangu, 5,000 inatosha kitu gani?
Hiyo hiyo inatosha bana, jiongeze wewe ni mzuri.
Sasa uzuri inategemeana na hii 5,000.
Basi kwa heri.
Mume wangu, yaani wanaume hawa. 5,000 hii ndo nasema itatosha kila kitu na atanikoma jioni.
Haya basi sawa mzee, ngoja nitume basi.
Vocha nusu na sukari robo. Vocha nusu na sukari robo. Vocha nusu na sukari. Kuna nini huko nje jamani? Nini tena? Nini? Nini? Kuna mkaka ameniibia langu. Kaka yupi? Anakaga hapo chochoroni mweupe. Yule mweupe anasimamaga pale. Jamani, jamani, jamani. Huyu kijana huyu amekuwa tishio kwenye huu mtaa.
Vipi jamani?
Poa shoga yangu.
Kuna nini saa hizi asubuhi asubuhi?
Sio kaka toto hapo kameibiwa na yule kijana anayesimamaga pale, yule mweupe mwenye michora mitatu huko kila kona.
Yule mweupe anakutia baki hapo dirishani kwangu.
Asikwambie mtu.
Toba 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 toba.
Yaani tena ngoja nifunge geti letu mie. Sio poa.
Nimechoka mi kuanzia asubuhi nakaa hapa tu, hata mteja mmoja hamna. Nimejichokea tu hapa leo, sijui nina gundu gani mimi jamani, sijui nitakula nini na ninavyodaiwa. Vikoba mwaka huu vitaniua mimi jamani, sijui itakuwaje hata.
Odi huku.
Karibu, vipi shoga yangu?
Salamu, unaendeleaje?
Safi, karibu. Bora hata mteja umekuja nipate riziki mie, maana kuanzia asubuhi unavyoniona shoga yako hata mteja mmoja.
Asante. Acha umbea na wewe shoo.
Ndo nakwambia sasa, sikufichi shoga yangu, hata mteja huyo mmoja nimekaa nakwambia hapa ninapigwa tu na jua na nzi.
Mimi hapa sijaja kusuka shoga yangu. Nimekuja kuulizia bei ya rasta mie, siwezi shuka leo kwanza.
Shoga yangu sasa hapo umeniangusha shoga yangu. Mimi nimekuona nikasema hata angalau na mimi nitapata kiriziki, kumbe hata kusuka yenyewe usuki.
Bwana. Sisuki shoga yangu, na ila gani mimi kushuka?
Acha ubaili shoga yangu, suka.
Sina mimi hela bwana.
Basi nitakukopesha, ndio kusikiza mkopo.
Wewe niambie kwanza bei ya rasta shilingi ngapi?
Nilikuwa nakutania nikusukie mkopo unalia, sio kweli.
Mambo mengine vipi?
Shoga yangu ninaombea.
Umbea gani tena shoga yangu?
Una kifua?
Kifua ninacho. Niambie shoga yangu.
Si unanijua mimi kwa mtaa huu ndo umbea mkuu. Umbea nitakosaje?
Niambie shoga yangu.
Mimi ningekwambia mume wako alikuwa anataka kupita na mimi, unaniambia mimi muongo sijui nini sijui nini. Anatembea na Mama Raifat.
Hawezi bwana. Mama Raifat? Wewe.
Yule msichana mwembamba anapitaga yule dada shawa shawa shawa.
Unajua uache masiara eh? Hapo unamuongelea mume wangu kumbuka.
Sasa shoga yangu, huo ndo ukweli nakupa. Kale kadada kanatembea na mume wako. Tena kale kadada sikapendi kale.
Hivi unaongea nini? Mama Zuu acha masiara. Yule sio awara wangu kumbuka, ni mume wangu.
Yule sasa ndo nakwambiaje? Yule dada anatembea na mume wako.
Hapana, mimi nimeshindwa kuvumilia. Kama ni mume wangu naenda hapa sasa hivi namfuata.
Sasa shoga yangu kaa, shoga yangu sasa waenda wapi na wewe? Tukae tu mahali tuongee.
Siwezi kukaa sasa hivi, siwezi kukaa shoga yangu.
Wewe si nimekuuliza una kifua, umeniambia una kifua.
Nataka nimfuate huko huko, atanitambua.
Umbea gani hujawa tujua kusutwa jamani, umbea gani huu jamani? Sijui nimfuate. Sijui nimfuate jamani. Au nikienda kule nitakutana na balaa. Hivi mara nikutane na mume wake kule aanze kunipiga, sijui itakuwaje. Mbona potelea mbali naenda huko huko takapokuwa na
Mungu wangu.
Odi. Odi shoga yangu.
Karibu, karibu.
Jamani. Shoga yangu. Yaani kukuambia tu yale maneno shoga yangu ndo unalia namna hiyo. Jamani, nyamaza jamani, basi jamani Mama Arshi, basi shoga yangu basi.
Inauma, inauma.
Basi jamani, basi shoga yangu.
Siwezi vumilia, siwezi vumilia mimi.
Basi shoga yangu basi.
Ananifanyia hapa nyumbani.
Basi basi jamani, basi shoga yangu basi. Basi basi shoga yangu basi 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 shoga yangu.
Oh,
Nyamaza, acha kulia basi.
najuta, najuta shoga yangu, najuta kuolewa na mwanaume.
Basi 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 shoga yangu. Basi sasa Acha kulia basi shoga yangu.
Ah, niache mimi bora hata usiniambie.
Sasa shoga yangu nikwambie basi jamani, mama nani Marishi.
Oh, jamani, maisha ninayopitia hapa nyumbani.
Nisikilize mimi. Sikiliza shoga yangu basi yaishe shoga yangu. Nisikilize basi. Nisikilize nachotaka kukuambia shoga yangu, ndo maana nikaja shoga yangu. Basi mwana. Hawa ni wanaume hawa.
Hapana ise.
Basi shoga yangu. Basi shoga yangu.
Alonikuta.
Sasa sikiliza. Nataka nikupeleke mahali shoga yangu. Uache kunyanyasika, uache kuteseka shoga yangu. Huyu mwanaume atakutesa mpaka lini shoga yangu? Wewe upo tu wewe.
Jamani, mimi nishauri nifanye nini shoga yangu?
Sasa huyu mwanamke natakiwa tukamkomeshe. Kuna mama anakaaga hapo juu, ni mtaalamu. Nitakupeleka huyo mama kiboko, nakwambia. Mume wako atatulia shoga yangu. Jiongeze. Wewe unakuwa mshamba mshamba, nakuonaga mjanja mjanja mama Arishi nini wewe?
Shoga yangu hapa ungejua maisha ninayokalia nayo hapa ndani. Usingenishe jamani.
Sasa wewe tulia, niambie shoga yangu nije kuchukua elimu kupeleke kwa huyo mama.
Hata kesho kama inawezekana naomba tuende.
Saa ngapi?
Muda wote tu nipitie hapa shoga yangu.
Amna shida shoga yangu. Limeisha hilo, nyamaza basi na wewe kuna mtu mwingine aje atokea hapa kukuta unalia.
Ah, shoga yangu.
Haya mwa shoga yangu baadaye.
Haya.
Bye.